Umuhimu wa church. Unaweza enda na sadaka kwa madhabahu, lakini haujui umuhimu wa sadaka. Unaweza ingia katika maombi na watu na hujui muhimu ya maombi. Unaweza kuwa unaabudu lakini unaabudu unakula bolgam. Hakuna wa kufana, haujui muhimu ya bolgam. Na maombi ni nini na bolgam ni nini? Amen. How can you eat at the same time you worship? Some people worship and cry. You worship and eat bolgam. Na kama uko na koo ulibeba hapa masweet, unatoa na unaingiza. Hakuna wa. What is the meaning of what you are doing? You don't know. Somebody is crying down. Hallelujah. Ah, inaingia ndani ndani. I went to a certain church. It is called Covenant whatever in Malindi. Niachie hapo. Nikiwa na Pastor Jacqueline. Amen. Covenant what? Kanisa kadogo hivi ilikuwa kando ya barabara. Something Covenant. Wakati huo natembea na Pastor Jacqueline na sina mahali pa kanisa langu kuona, sina kanisa. Na tuko na Biblia sote. Na hatuna kanisa, hatuna hata structure. Nikamwambia tutembee, leo ni Sunday, tutembee tuende kanisa moja. Maisha Mungu, Mungu, Mungu. Hey. Na amevaa nguo ya harusi ambayo iliharibika. Haikufanyika. Nami nimevaa nguo yangu ya harusi, suit ambayo haikufanyika. Confused two people, confused people. Na Biblia, na hatuna mahali pa kuenda kama church. We are in Malindi. Anatembea na anajificha tu, manake kuna wale ambao walisoma na wao wanamjua huko. Wanamwona vile amekonda, inabidi aepe epe pole pole. Nikamwambia leo ni Sunday. Yes, tumekuja kufanya huduma hapa, lakini leo ni Sunday. Inabidi tuende kanisa lote, tuende tuingie. Tukaenda kwa Covenant, something Covenant, tukaingia ndani. Pastor wa hapo alikuwa mbonge kabisa. Na tuliingia kabla hajaingia. Hallelujah. Lakini cha kushangaza, tulipoketi chini kwa viti. Yes, we look like pastors ambao hawana kanisa. Nikaona madam moja akapita na chai na thermos na kikombe. Hapo ndio nilisikia wimbo moja ambaye naimba, hata ikichelewa inaendaje? Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Amen. Nilisikia huo wimbo na hapo hapo. Hapo. Ikaniingia kabisa, manake mimi sina kanisa. Nataka mahali pa kuhubiri na niko na mchumba ambaye maisha yametupiga nayo, hakuna njia. Amen. Na tushaoana na tunakaa kama confused two people na hakuna njia. Sasa na nikisikia wale wanaimba kwa madhabahu, najua Bwana atatenda. Haleluya. Nikamwambia mke wangu, Mungu atatenda. Leo tumekuja kwa kanisa la mtu, siku moja tutakuwa kwetu. Lakini kilichoniudhi ni kitu kimoja tu. Kuna dada mwingine wawili wamekuja na thermos na kikombe cha chai cha maziwa. Nikapiga hesabu, nitakunywa chai ama nitaimba maabudu? Jamani, I feel like worshiping God and cry in this church. But somebody is coming next to me with a thermos full of chai ya maziwa. Haraka haraka mwingine akaja na mamri pia amekuja. Nikamwambia nimefunga. Mke wangu akamwambia sema nimefunga. Haikutosha. Mwingine akaja na kasinia hivi na maji ya chupa. Nikamwambia haina neno, thank you. Sikutaka wasikie vibaya. Nikachukua maji nikaweka kando kwa miguu yangu hapa kwa kiti.
Mke wangu pia akachukua akaweka, hata maji